Tumepewa mamlaka ya kutoa leseni kwa watoa huduma. Kwa mfano, mtu anataka kuanzisha kituo cha mafuta, utaratibu unakuwaje? EWURA tunatoa kuanzia kibali cha ujenzi mpaka leseni ya kujenga kituo cha mafuta, kiwe kituo cha mafuta cha mjini au cha kijijini. Vile vile EWURA tunatoa leseni katika sekta ya umeme kwa wazalishaji, wasafirishaji na wasambazaji wa huduma za umeme. Mtazamaji anaweza akajiuliza huduma za umeme zinafanywa na TANESCO, ni kweli, lakini vile vile kuna wazalishaji wadogo wadogo katika maeneo ambayo TANESCO hajafika. Inawezekana una teknolojia yako ya kuzalisha umeme pale ulipo, unatumia sola, unauza kwa watu. Kumbuka ni kinyume cha sheria kufanya hivyo bila kuwa na leseni. Kwa hiyo tuko katika maonesho haya kukufahamisha wewe ambaye una hiyo teknolojia yako ya kuzalisha umeme unataka basi aidha umuuzie TANESCO au usambaze kwa watu. Fika basi katika banda letu la EWURA tuweze kukupa utaratibu mzima unakuwaje. Ukiachana na hizo, vile vile kuna sekta ya maji na usafi wa mazingira. Katika sekta ya maji tunatoa leseni kwa mamlaka za maji za mikoa, za wilaya, miradi ya kitaifa pamoja na miji midogo. Inawezekana una malalamiko pale ulipo katika sekta ya maji, na haya tulivyokuja Sabasaba tumeyapokea. Mtu anasema mimi naletewa bili kubwa tofauti na matumizi yangu, hajui sasa aende wapi. Tunakushauri kwanza uwasiliane na mtoa huduma. Kama haujaridhika na hatua ambazo mtoa huduma amezichukua, unakuja EWURA kuleta malalamiko yako. Na vile vile tunatoa elimu ya namna basi ya kutumia maji kwa usahihi. Inawezekana nyumbani kwako kuna mivujo, wewe hujui, unasema tu mamlaka ya maji inanizidishia bili. Ukifika katika banda letu tutakuelekeza namna ya kukagua pia mifumo yako ndani, namna ya kutumia maji. Utakuta mtu kwa kawaida anapiga mswaki, amefungua bomba, kumbuka anapiga mswaki dakika 5, maji yanatiririka, hajui kama kila tone linalokwenda linahesabika katika bili ya maji. Kwa hiyo tuko hapa tunapokea malalamiko, na si sekta ya maji tu, malalamiko tunayapokea pia katika sekta ya petroli. Mtu inawezekana umeenda umejaza gari lako mafuta, umewekewa mafuta ambayo si masafi, yameharibu gari lako, umelalamika kwa mwenye kituo cha mafuta kwamba umeniwekea mafuta ni machafu, gari langu limeharibika, hajakusikiliza, hujaridhika na utatuzi wake, unakuja EWURA. Na kwa malalamiko haya ya sekta ya petroli tunawashauri watumiaji ndani ya siku 7 uwe basi umekuja EWURA kuleta malalamiko yako. Na kumbuka kuchukua risiti. Risiti ni kithibitisho kwamba ulinunua mafuta katika kile kituo cha mafuta. Kwa unakuja kwetu ndani ya siku 7, unatuambia ulijaza mafuta wapi na unatuonyesha gari lako. Sisi kama wadhibiti wa huduma za nishati na maji tutahakikisha wewe unapata basi zile haki zako za msingi ambazo unastahili kupata. EWURA tumejipanga, na vile vile kwa yoyote ambaye ananitazama hataweza kufika katika maonesho ya Sabasaba. Kwanza kabisa tuko kidijitali. Tuna website yetu ya www.ewura.go.tz. Tuna email ya info@ewura.go.tz, unaweza ukatutumia. Na katika website ambayo nimeitaja pia unaweza ukawasilisha malalamiko. Sio lazima ufike katika ofisi zetu. Tuna mfumo wetu unaitwa License and Order Information Service. Ukiingia katika website yetu ya www.ewura.go.tz, ukiingia katika mfumo wa LOIS, unaweza kuwasilisha malalamiko yako popote pale ulipo. Hata maombi ya leseni ambazo nilizisema mwanzoni, kupitia website yetu na huo huo mfumo wa LOIS unaweza ukawasilisha maombi yako. Vile vile tuko katika mitandao ya kijamii. Tuko Facebook, tuko Twitter, tuko Instagram. Ukiingia unaandika EWURA Tanzania unatupata. Tu follow, tunaposti vitu mbalimbali vya kuelimisha na taratibu zetu mbalimbali. Vile vile tuko YouTube, tuna EWURA TV. Ukiingia pale utaona video zetu mbalimbali za kuhabarisha na kuelimisha. Vile vile tuna ofisi za kanda. Hapa tulipo tuko Dar es Salaam, tuna ofisi yetu ya kanda ya Mashariki, iko jengo la PSSF Commercial Complex, barabara ya Sam Nujoma, ghorofa ya 4. Tuna ofisi za kanda ya kati ziko Dodoma.